Unakuwa unawasogelea sauti isikike.
Elimu hazikuweza, ujanja wetu haukuweza. Hebu ngoja tukakusifu kwanza. Sio kwamba mpaka tusubirie tuwe na vyombo. Wewe kutuponya na kutusaidia hujasubiria mpaka tuwe na vyombo. Sasa na sisi tutakusifu hata kama hatuna vyombo.
Ndio.
Kilichotuleta hapa ni kumsifu mzee wa siku.
Yesu.
Kilichotuleta hapa ni kumsifu mzee wa siku. Mambo mengi aliyoyatenda. Wewe sasa ndio. Mambo mengi aliyotenda kwenye maisha yetu.
Njoo kwanza.
Yaani kilichotuleta hapa kumsifu mzee wa siku Mungu Yesu Kristo. Hata kama wengine wanasema sio Mungu, lakini umekalilishwa mzee. Wengine hatukuwa hivi. Unaona huyu mtoto alikuwa na kifafa, ana mdogo wake tena alikuwa na kifafa. Wote wawili walikuwa na vifafa. Baba yao alikuwa na magonjwa. Huyu huyu Yesu huyu wanaosema sio Mungu. Huyu huyu. Huyu alikuwa na madonda ya tumbo. Basi alivyosikia Injili akaambiwa Yesu anachotaka ni kuacha uovu aingilie maisha yako.
Ndio. Ndio.
Kaacha wanawake aliokuwa nao, kaacha mambo maovu, mpaka sasa hivi toka mwezi wa 3 kifafa hatujui, hajanywa maji ya upako, hajanywa mafuta wala chumvi.
Kweli. Ukahaba. Ndio. Kweli.
Ukitukuta kila siku baada ya kazi tunaita Yesu. Majirani wanajua, muda ukifika tu anasema hawa wa Yesu Yesu wameanza.
Ndio.
Kila ukitukuta sisi tunasema Yesu, Yesu wa Nazareth, uliyewaponya wengine na sisi tunaomba utuponye.
Yesu.
Tunamlilia mzee wa siku tukijua yeye ni mkuu, hakuna mwingine mbinguni na duniani.
Ndio. Ndio.
Mpaka sasa hivi kifafa hatujui kilipo. Huwa namuuliza baba yake kwamba au unatuficha? Huenda bado wanaanguka, tusije tukashuhudia uongo. Kwa sababu Yesu hadhihiriki kwenye upuzi.
Hawajawahi tena. Hawajawahi tena.
Akasema ningekuwa na wadanganya, wakati mwingine tunashinda wote, mngekuwa na nyie mnaona. Mpaka sasa hivi kifafa hatujui kilicho, hajaombewa hata kuwekewa mkono.
Yes.
Ndio.
Jana hata kusema kwa jina la Yesu kifafa toka. Muda ukifika tu tunaiamini maandiko yanayosema kwamba nalolitaka ni neno moja tu.
Ibada.
Hebu nipe Biblia. Zaburi
Yesu
20.
27,
ametupa aduvasi ya kuishi.
Zaburi 27 Zaburi 27 mstari wa 4 inasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana.
Yaani ametupa
Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru sana Mungu. Tumeyasoma haya kwamba neno moja ninalolitaka, nikae nyumbani mwa Bwana, niuone uzuri wa Bwana, nione Mungu anachotendaga. Hata kama dunia ina mziaki, lakini nakuhakikishia ukitukuta ibadani, si tunatajaga ni Yesu, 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 Yesu tuponye. Mpaka sasa baba yao alikuwa na madonda ya tumbo, mpaka sasa hivi dalili hazipo.
Yesu. Mimi nilikuwa na makahaba mitaani,
Mimi alikuwa na makaba wa kutosha.
ila shanawa.
Mimi nilikuwa naumwa miguu miaka kibao toka 2009.
Hey!
Toka 2009 nilikuwa nikiumwa miguu. Nilikuwa nikiumwa miguu. Baada ya kukutana na hii injili ya Yesu, Yesu hii, Yesu nisaidie, Yesu niwezeshe, niponye, sina mwingine wa kumtegemea. Na kuhakikishia sijui miguu ati likaukaje. Nimevaa soksi mbili makusudi tofauti. Unaona, kwa ajili ya kumsifu. Nilikuwa nikienda kununua soksi lazima nitafute ambazo zimebanabana, ambazo zinapwaya ili zisinibane mguu. Unaona, zilizopwaya. Lakini leo nimeamka nimevaa soksi tofauti, wala sikujua. Nimeenda tu ndani kushangaa, nikashangaa nimevaa tofauti, nikakumbuka mbona huwa zamani nilikuwa nabagua mpaka soksi nilikuwa nabagua za kuvaa. Kuna ambazo zilikuwa zinanibana, zinaniumiza miguuni, lakini sasa hivi navaa yoyote ile.
Amen.
Kwa kuita Yesu huyu huyu ambaye umekalilishwa kwamba sio Mungu hawezi lolote, huyu huyu. Mashahidi ni majirani. Mashahidi nafikiri mmoja wapo ametoka, ndio wangekuambia kwamba hivi wakikutana ibadani wanaongeaga vitu gani? Ni Yesu Yesu na kuhamasishana kuacha uovu.
Hatuna vikao
Hakuna kingine. Vifafa vimepotea, ndoa zetu ndio hivyo tena. Toka tuoane, mke wangu yule kule, toka tuoane kwanza tumekutana kipuuzi kwenye kuoana, tumeoana kipuuzi. Kukuruka kala, yani fumba na kufumbua, leo kuna mke ndani.
kama unga tu yani.
Sasa kwa sababu hiyo tumeishi maisha ya tabu, kwa sababu yani ni mbuzi na gunia zilifungwa sehemu moja, mbuzi na fisi zilifungwa kwenye gunia sehemu moja. Huyu malezi yake huku na huku malezi yake yametupelekea siku nyingi hatuelewani. Pona pona yetu ni ibada. Ibada mpaka leo tumepiga picha ya udhibitisho. Toka tunaoana hakuna cha wenga wala nini, hatujawahi kupiga picha ya kumbukumbu toka 2014 mpaka leo. Leo ndo tumepiga picha tukasema hii iwe ukumbusho kwamba ibada zimetusaidia na kutuunganisha.
Amen.
Huyu Yesu ambaye wengine wanamdhihaki, sisi katuunganisha, katuponya vifafa, mpaka leo hatujui vilikopotelea, mpaka tunabaki tunashangaa. Ise mzee wa siku, sisi tutakusifu sana hata kama dunia nzima isimame na kukudhihaki, sisi tutamtukuza Mungu. Kwa hiyo kilichotuleta hapa ni kusema Baba uliyetuponya silini, sisi tunaenda kukusifu hadharani.
Yes. Amen.
Ndicho kimetuleta hapa. Huwezi amini mpaka sasa hivi kwenye familia zetu tunafurahiana.
Tuna amani.
Huwezi amini, huwezi amini. Mi huwa ni mgumu kumsifia mtu, sio rahisi. Lakini mpaka nafikia hapa nasema ndoa zetu zimepona pona. Sio rahisi, jua zimepona.
Ndiyo.
Sio ushabiki, sio uongo. Ukiangalia kila mmoja mmoja hapa ndoa zetu hazikuwa vizuri. Hazikuwa vizuri. Huyu pamoja na vifafa, pamoja na madonda ya tumbo, bado ilikuwa ni kuugua kila siku. Yaani kingine tu nikujulishe kwamba toka tuanze mfumo wa ibada tumesahau kuugua. Aliyekuwaga mteja wangu wa vidonge palikuwa pale. Kila wakati nilikuwa nikinunua Homadex. Toka nimeanza ibada. Toka nimeanza ibada.
Kwa heri.
Labda nikuonyeshepo ambacho Yesu huwa anafanya. Nikuonyeshepo Yesu ambacho huwa anafanya. Yaani Yesu jii koza. Ngoja nikuonyeshe Yohana mstari wa 3. Hapa hapo unapajua, lakini ngoja nipasome tena. Yohana mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Awe, sio atakuwa nao, awe na uzima wa milele. Kila atakayemwamini Yesu awe na uzima, sio atakuwa nao mbinguni.
Amen.
Sisi hatumwabudu Mungu ili uzima tuwe na uzima tukienda mbinguni. Mimi nakuhakikishia, kama unaenda mahali pazuri, kama unaenda hoteli nzuri fulani, basi huku utaanza kupokelewa na harufu nzuri. Kama unaenda dampo au chooni, cha kwanza utaanza kukutana na harufu tu zinakujulisha kule unakokwenda ni chooni.
Ndio.
Kama unaenda hoteli fulani ya kitalii, utaanza kupokelewa na manukato huku. Sasa sisi kabla hatujafika mbinguni, tumeanza kuonja uzima hapa hapa.
Hapa hapa duniani.
Hii ni dalili kwamba unakokwenda ni huku. Unakokwenda ni huku. Sisi hatuabudu, tunaendelea na mambo ya ovyo ovyo. Cha kwanza ni kujitenga na uovu, ndicho kimetusaidia tupone. Mpaka leo mimi nakuhakikishia wewe, hata uwe mbishi gani, tunaweza tukaamua tukaenda na wewe ukasachi kila nyumba ya sisi tuliopo hapa, aliyemaanisha tukakwambia hatujajiandaa, kakague. Kagua kile unapohisi, hautakuta vidonge. Sio vibaya kumeza, sio vibaya kumeza, lakini huwa ni vichungu mzee, unameza baada ya kumetandikwa na ugonjwa.
Amen. Una shida.
Sasa sisi toka tuanze ibada hizi, mtu wa Mungu, tumepumzika, tumepumzika, tumejua kumbe Yesu ni pumziko. Tumejua Yesu kumbe ni pumziko la kweli. Kwa hiyo tumekuja tu kumsemapo mzee wa siku aliyetuponya silini, aliyetuponya vifafa na kunusuru ndoa zetu na magonjwa ya kila mara ya kujirudia rudia, aliyetunusuru. Na sisi tumekuja kumponya, na sisi tumekuja kumsifu na kusema wewe ni Baba, wewe ni Baba, hakuna mwingine.
Ndio.
Tuna siku nyingi hatuugui, tunamshukuru sana mzee wa siku. Kwa hiyo kilichotuleta ni kumsifu Baba, ni kumsifu Baba. Wewe ni Baba.